Sawa bana, hutaki kuhama. Basi twende basi hata kwa mganga akakuangalia matatizo yako wewe na kupata. Ndugu yangu na wewe hutaki, unaifanya imani hizo wewe huna. Sasa wewe unapenda, na wewe unapenda unavyoendelea kupata shida hivyo. Yaani wewe unaona kwako poa yani. Unavyopata shida hivyo.
Kia Momo. Yaani katika mji wetu tuliokuwa nao hakuna nyumba kuipata nyumba ya kistaarabu kama ile. Unafanya mambo yako unarudi muda wowote ule. Alafu yule baba mwenye nyumba mbona yuko pisi tu, hana tatizo lolote ndugu yangu.
Tatizo lako wewe hujui kitu kimoja tu. Kwamba yani sisi binadamu unaotuona sisi. Unavyotuona vina mavazi yetu tulivyo. Sio ndo ndani ya nafsi yetu tupo hivyo hivyo. Labda unaweza kunikuta mimi ndugu yako sasa hivi hapa nauza zangu hapa CDs nauza uza. Lakini usiku hujui nafanya mishi gani nyingine. Utanikuta labda mimi mkabaji, mimi mwanga. Usishangae, ndo tulivyo sisi binadamu tunabadilika badilika. Kwa hiyo na wewe usijue unavokaa nao wote wale ni wazuri. Umeona ndugu yangu, unaweza kukuta ndio somo kwenye nyumba, unakuta hata jirani yako mpaka jirani mwenzako ndio anakufanya michezo hiyo, wewe hujui. Twende kwa mganga utaki. Ama basi, yaani ndugu yangu siku hizi wewe ueleweki kwanza nikwambie kitu. Yaani nakuchana tu. Wewe ueleweki. Yaani upo tu, yaani hapa zenyewe sijui umetoka kwenye pagala, sijui lala kwako leo. Yaani sio kama zamani na ukujua. Nywele timu hujachana. Yaani mimi ninakujua zamani ulikuwa mtu mmoja smart sana, lakini sasa hivi sikuelewi kabisa ndugu yangu. Na mimi inaniuma watu wanakusema huko mtaani. Mimi inaniuma kama rafiki yako.
Sawa Momo, mimi nimekuelewa. Hilo jambo mimi nitalifanyia kazi na muda sio muda mrefu kwamba mimi huko nitaenda ili kuangalia matatizo yangu yataishaje. Sawa ndugu yangu.
Jiweke sawa ndugu yangu. Kwa hiyo unapenda unavyoteseka hivyo, unasikia fresh tu kabisa, unaona poa.
Bana ndugu yangu, mateso yamezidi. Yaani inafikia hatua wakati mwingine pia mtu anakuja na kisu anataka kunichinja, mimi nazuia.
Eh bwana, mimi nakwambiaje wewe, muda wowote mimi hapa nipo. Ukijisikia kutaka kwenda hata sasa hivi, mimi nafunga hapa mama, tunaondoka. Mimi muda wowote nipo fresh kukupeleka.
Poa basi.
Poa bwana.
Pamoja bwana.
Karibu tena ndugu yangu. Za zangu hapa CD zinauza huko. Lakini usiku hujui nafanya mishi gani. Utanikuta labda mimi mkabaji, mimi mwanga. Usishangae, ndo tulivyo sisi binadamu tunabadilika badilika. Kwa hiyo na wewe usijue unapokaa nao watu wale ni wazuri. Umeona ndugu yangu, unaweza kukuta ndio sio kwenye nyumba, unakuta hata jirani yako mpaka jirani zako ndio anafanya michezo hiyo, wewe hujui. Twende kwa mganga utaki. Ama basi, yaani ndugu yangu siku hizi wewe ueleweki kwanza. Yaani nakuchana, wewe ueleweki.
Karibu.
Mganga, nimekuja kwako, naomba unisaidie. Siku ya leo kwangu naiona iko sawa. Kwa hiyo naomba uniangalizie.
Shika fimbo kwa mikono miwili, anza kulia na huo. Acha. Ndugu yangu, Mimi sio mganga kama wale ambao wenyewe mnawazoea mtaani ambao kwa matapeli. Mganga ambaye kuna jamii. Na kazi zangu sihitaji nifeli. Matatizo yako si kwa mganga mimi, sio mganga yoyote, si kwenye kitabu, sio sehemu yoyote, sio hospitali, kwenda koani kokote. Hakuna anaweza kukutibia wewe. Mganga yoyote. Huo ndio ukweli wangu. Muda ambao kwa matatizo yako yalipoanza ndio muda ambao matatizo yako yanaenda kuisha. Kama nakumbuka saa ngapi matatizo yalipoanza, sikuwa ndio muda huo huo matatizo yako yanaenda kuishia. Ila sio mimi kukupa dawa nisiwezi. Na sio mimi mtu yoyote kusaidia hawezi. Hawezi kabisa.
Mganga, mimi nilitegemea kwamba ujio wangu hapa nitapata tiba au tatizo langu litatatuliwa na nikawa sawa. Sasa unaongea nini sasa mganga? Mimi nitasaidiwa na nani tatizo langu likaisha? Mganga, naomba nisaidie kwa hilo.
Ndugu yangu. Na kwa sihitaji pesa zako. Sihitaji kuibia hivyo. Nahitaji ndugu yangu upone tatizo yako. Dawa yake ni hiyo. Muda ambao kwa matatizo yako yalipoanza ndio muda wako ambao matatizo yanakuishia. Tena siku yako ya leo ni siku mbaya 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 kuliko zilizopita nyuma. Siku ya leo ni siku mbaya mbaya kuliko yani za nyuma zote. Usipokuwa makini unaweza kupoteza maisha yako kwa siku ya leo.
Sasa mganga, huo muda ndio anzia matatizo. Utaishaje wakati ndo muda unapata matatizo, alafu useme muda huo ndo utaisha? Itaishaje wakati tatizo mimi kwangu linazidi kuendelea? Au mganga umeshindwa kunisaidia mimi?
Ndugu yangu, sihitaji kuchukua pesa zako kwenye dawa ya uongo. Ndio maana nakwambia kuwa muda ambao kwa ule ule tatizo ni muda ambao kwa utaishia tatizo. Tena kwa siku ambayo ya leo kwako inaongezeka maradufu ya matatizo yale yanaongezeka mara mbili tatu. Siku ya leo ni siku mbaya kwako wewe. Yes sana.
Mganga, huna msaada wote tofauti na huo unaoongea?
Ndugu yangu, sina zaidi tu kushauri kwa ngoja time ije muda ambao kwa ndugu yangu kuisha. Na hapo siwezi kukushauri tena.